Karibu katika kisa hiki chenye kusisimua na chenye ukweli ndani yake. Kisa ambacho kinamuhusu kijana Defi na binti Sarinya. Watu hawa walikuwa wakitokea katika nchi ama mji wa Surin kaskazini mwa Thailand. Watu hawa walikaa zaidi ya miaka 10 wakiwa ni wachumba. Kijana huyu alikuwa na umri wa miaka 29 wakati mchumba wake alikuwa na miaka 28. Na kwa miaka kadhaa walikuwa wakipanga kufunga ndoa, lakini walikuwa wakiahirisha kutokana na sababu ambazo zilikuwa nje ya uwezo wao. Lakini baada ya kutimia miaka 10 wakaamua kufunga ndoa. Na sababu ambayo ilikuwa ikiwafanya mara kwa mara wao wakiahirisha mpango wao wa kufunga ndoa ilikuwa ni kutokana na Defi alikuwa katika masomo yake, hivyo aliplani kwamba angemaliza masomo yake ndio amuoe binti Sarinya. Lakini kwa sababu binadamu tunapanga na Mungu pia huwa anapanga mambo yake, siku moja kabla ya ndoa ya Defi na binti Sarinya, binti Sarinya alifariki dunia. Sarinya Kamsuk alifariki dunia kutokana na ajali ambayo aliipata siku moja kabla ya kufunga ndoa na bwana Defi. Na alifikishwa hospitali, lakini kwa jitihada za madaktari walizofanya ikashindikana binti huyo kupona, hivyo ikapelekea kifo kwa binti huyo. Defi akazungumza na wazazi wa Sarinya na kuahidi kwamba mimi sitakaa nivunje ahadi ambayo nilimpa mpenzi wangu kwa miaka yote 10, kwamba lazima nije kufunga naye ndoa. Hata kama amekufa, mimi nitafunga naye ndoa hivyo hivyo. Iliwapa wakati mgumu sana wazazi wake Sarinya kukubaliana na ishu hiyo, lakini wakawa hawana jinsi kwa sababu watu hao walikuwa wakipendana kwa dhati. Kama ambavyo nilisema awali, binadamu tunapanga mambo yetu, lakini na Mwenyezi Mungu pia huwa anapanga mambo yake. Hivyo kijana huyo alitimiza lengo lake la kufunga ndoa na mpenzi wake japokuwa alikuwa amekwisha kufa. Inaonyesha ni jinsi gani watu hawa walikuwa na mapenzi ya dhati. Laiti kama ingekuwa ni kwa mtu mwingine asingekubali kufunga ndoa ama asingefanya uamuzi wa kufunga ndoa na maiti, lakini jamaa huyu kwa kuwa alikuwa na upendo kwa mpenzi wake, hivyo akawa hana budi kufanya kile ambacho alikifanya, kudhihirisha kwamba alimpenda Sarinya. Na kutokana na tukio hilo, Defi akaandika historia duniani juu ya jambo hilo, kufunga ndoa na mtu ambaye amefariki dunia siku moja kabla ya ndoa yao. Na tukio hili lilitokea mwaka 2014 katika nchi ya Thailand. Kiukweli ni jambo la kustaajabisha sana ukisikia vitu hivi. Angalia picha ambazo nimekuwekea hapo, bwana Defi akiwa na mpenzi wake Sarinya ambaye alikuwa ni marehemu kwa kipindi hicho, lakini jamaa hakukata tamaa akafunga naye ndoa. Even amekufa, lakini ile ahadi yao ya kwamba watafunga ndoa ikatimia. Subscribe sasa katika ukurasa huu ili uendelee kupata story nyingi. Ciao.